Mara baada ya mambo mengi kuendelea kuzungumzwa kuhusiana na goli la Young Africans ambalo lilifungwa ama mpira ambao ulipigwa na Stephane Aziz Ki katika mchezo wa mkondo wa pili wa marudiano wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo fainali. Yapo mengi sana ambayo yanaendelea kuzungumzwa pia kuhusiana na ukweli wa ule mpira ambao ulipigwa, wengi wakisema mpira ulikuwa ni tayari umeshakwisha kuingia katika nyavu ama tayari ushakwisha kuvuka mstari mweupe ama ile goal line tunaita, na hivyo ilipaswa Young Africans wapate faida ya kupewa bao hilo. Sasa yapo mengi ambayo yameendelea kuzungumzwa na wachambuzi tofauti tofauti duniani na vituo mbalimbali vya television duniani vimekuwa vikiendelea kuweza kuchambua mpira huu ambao ulipigwa na Stephane Aziz Ki. Mimi ni kushukuru tu kwa wewe ambaye tayari umeshakwisha kujiunga nasi kwa kusubscribe, na kama bado hujaweza kusubscribe ni wakati wako mzuri zaidi wa kuweza kusubscribe, kwa sababu yapo mengi sana kwa kukusogezea hapa kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Sasa nikusogezee tu kile ambacho kimeweza kuchambuliwa na kituo cha television cha beIN Sports ambacho kinajihusisha na mambo tofauti tofauti ambacho kimsingi chenyewe kinapatikana kule nchini Qatar, lakini hufahamika kama Qatar Media Group, yani beIN. Na kituo hiki kinamilikiwa na Nasser Al-Khelaifi ambaye ni chairman wa kituo hicho na makao makuu yake yapo kule nchini Qatar, lakini kinafanya kazi maeneo tofauti tofauti ikiwemo USA, Canada, Australia, New Zealand, Ufaransa, MENA, Southeast Asia pamoja na Uturuki. Lakini makao makuu yake yako Doha kule nchini Qatar, Miami USA, Paris Faransa, Istanbul Turuki, Sydney Australia pamoja na New Zealand. Sasa wenyewe wameweza kuzungumza na kudadavua kwa undani zaidi, huku ikionyesha kwamba ule mpira ama ule mpira haukuweza kuvuka vizuri kutokana na kile ambacho nakiona pia katika picha hiyo. Mpira huo kuna kipande ambacho kiliweza kubaki hakikuweza kuingia moja kwa moja ama mpira ule wa kuingia wote, na hivyo basi katika zile sheria inapaswa mpira uweze kuingia kwa 100% ndipo uweze kuhesabika kuwa ni goli. Lakini kwenye utata wa ule mpira ambao ulipigwa na Stephane Aziz Ki inaonyesha kwamba mpira ule haukuvuka kwa 100%, kuna kipande ambacho kilibaki na kile ndicho kilichopelekea Young Africans wasipewe faida ya lile goli ama wa kupewa faida ya ule mpira ambao ulipigwa na Stephane Aziz Ki na hivyo kupelekea kwenda katika hatua ya changamoto ya mikwaju ya penati katika hatua ile ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Asante na nikushukuru mfuatiliaji kwa kuendelea kuhakikisha basi unatufuatilia vizuri na uendelee kupata taarifa mbalimbali za kimichezo hapa hapa kupitia Mkentu Online, kwa sababu yapo mengi sana ya kukusogezea kama hivi, lakini pia kuhakikisha basi mambo yanakwenda kwa uzuri.